Usiingie katika nyumba hii. Karibu katika mkasa huu wa kutisha na kusisimua. Siku moja, binti aliyeitwa Maya alihamishiwa kazi kutoka mjini na kwenda kijijini. Maya alikuwa ni binti wa miaka 28 na mwalimu wa shule ya msingi. Baada ya kufanya kazi kwa mwaka mmoja mjini, hatimaye alipangiwa kwenda kufundisha kijijini. Siku ya Jumamosi, Maya alikusanya vitu vyake tayari kwa kuanza safari kuelekea kijiji cha Mlimani, kijiji ambacho hakikuwa mbali sana na mjini. Alianza safari na hatimaye majira ya jioni, Maya aliwasili ndani ya kijiji cha Mlimani. Kijiji cha Mlimani ni kijiji ambacho kilikuwa na mazingira mazuri. Bwana Isaya ndiye mtu aliyekuja kumpokea Maya. Alimpokea vizuri yeye na mizigo yake na kumpeleka katika nyumba ambapo atakuwa anaishi humo. Walifika katika nyumba moja iliyokuwa na rangi nyeupe na kubwa kiasi. Nyumba hii ilikuwa nzuri sana, hivyo ilimvutia Maya. Lakini kilichomshangaza Maya ni kwamba nyumba hiyo haikuwa na jirani yoyote, yaani ilikuwa peke yake tu katika eneo hilo. Bwana Isaya alimgeukia Maya na kumwambia, usiwe na shaka yoyote, hili ni eneo zuri na utapata kila kitu, maji na umeme, na tumeweka chakula ndani. Alimkabidhi Maya funguo za nyumba hiyo na kisha waliagana, na Maya alibaki akitazama nyumba ile. Maya alishusha pumzi ndefu na kuanza kuelekea ulipokuwa mlango wa kuingilia ndani. Alichomeka funguo na kufungua mlango taratibu, mlango ambao ulikuwa unatoa sauti za mikwaruzo. Alipapasa ukutani na kuwasha taa. Nyumba ilikuwa imepambwa vizuri. Kulikuwa na mapazia mazuri, masofa, meza na vitu vingi pia. Ilikuwa na vyumba kadhaa, lakini kila kitu kilikuwa na vumbi, kana kwamba hakikutumika kwa muda mrefu. Tandabuzi ilisambaa kila kona. Maya aliangaza kote na kuweka mizigo yake ili aanze kufanya usafi. Alifanya usafi kwa muda mrefu kwani nyumba hiyo ilikuwa chafu sana. Alipomaliza aliingia jikoni na kuanza kupika, kisha akaketi sebuleni akitazama televisheni. Usiku ulikuwa umeingia. Maya hakusikia sauti zozote bali sauti za wadudu na miti. Aliingiwa na woga kidogo, lakini alijipa matumaini. Alipomaliza aliingia chumbani na kulala. Usingizi ulianza kumchukua Maya, lakini ghafla upepo mkali ulianza kuvuma ukipeleka mapazia huku na kule. Maya alinyanyuka na kufunga madirisha yote, kisha akarudi kitandani. Lakini cha kushangaza, upepo uliendelea kuvuma ukichezea mapazia bila kujua ni wapi chanzo chake. Sasa hapa jasho lilianza kumtoka Maya. Alivuta shuka na kujifunika mwili mzima akitegemea usingizi umchukue. Akiwa na woga katika kitanda chake, ghafla alianza kusikia sauti za vyombo vikicheza kutokea sebuleni. Sauti zilikuwa ni za sahani na vijiko, kama vile kulikuwa na mtu akila chakula. Lakini Maya alikuwa peke yake, hivyo alijiuliza, sauti hii ni ya nani na inatokea wapi? Jasho likiwa limemjaa mwili mzima, aliamka taratibu na kuchukua kisu mkononi, kisha alifungua mlango ili akaone sauti hiyo ni ya nani. Alitembea kwa umakini huku akitetemeka. Alipokaribia sebuleni, alichungulia kuona ni nani aliingia ndani. Maya hakuamini wala hakuelewa alichokiona. Watu wa ajabu wenye sura za kutisha walikuwa wamekaa katika meza wakila chakula bila kujulikana wameingia vipi na wametokea wapi. Maya alipiga kelele na kuangusha kisu huku akikimbia kurudi chumbani. Watu wale wanaotisha hawakufanya chochote, bali walianza kucheka kwa sauti. Akiwa na uoga, Maya alifunga mlango wa chumba chake upesi, na alipogeuka katika kitanda chake kulikuwa na binti mdogo alikuwa amevaa mavazi ya kutisha sana. Maya alizidi kuchanganyikiwa. Alimuuliza binti yule, wewe ni nani na unataka nini na umetokea wapi? Binti yule hakusema chochote, bali alianza kulia huku akinyanyua mikono yake kama vile alitaka kubebwa na Maya. Maya alizidi kutetemeka. Binti yule aliendelea kulia na Maya alimsogelea taratibu akitaka kumbeba, lakini alipotaka kugusa mikono yake, binti yule alianza kucheka kwa sauti na alibadilika kuwa mwenye sura ya kutisha kama vile alichoma moto. Alicheka kwa sauti sana hadi Maya aliziba masikio yake akilia, na hatimaye binti yule alitoweka. Maya alibaki akishangaa tu bila kusema lolote. Hakujua ni sehemu gani ilikuwa salama kwake. Aliamua kukimbilia bafuni na kujifungia mlango. Alibaki akitetemeka hadi usingizi ulipomchukua. Asubuhi ilifika. Maya aliamka, lakini alishangaa kujikuta chumbani kwake. Hakuelewa kwani jana yake alilala bafuni na leo anajikuta chumbani. Alihisi huenda yale ya jana yalikuwa ndoto tu.
Aliamua kwenda sebuleni na alikuta sahani nyingi sana mezani na hakuziweka yeye. Pia kisu kile alichoangusha jana kilikuwepo sakafuni. Sasa hapa Maya alichanganyikiwa zaidi. Hakujua kuwa alikuwa anaota au ilikuwa ni kweli. Alipata kifungua kinywa kisha akampigia simu Bwana Isaya aje. Isaya alipofika, Maya alimweleza mambo yote ya jana ya kutisha. Lakini Isaya alimwambia kuwa hayo yatakuwa ni ndoto tu kwa sababu hakuzoea nyumba hiyo. Walikaa pamoja na kuongea mambo mengi, kisha Isaya aliondoka na kumwacha Maya peke yake. Jioni ilifika, Maya alipika akala kisha akaingia ndani huku akiamini kuwa yale matukio ya jana ya usiku yalikuwa kichwani mwake tu na yalikuwa ni ndoto. Aliamua kukagua chumba chake vizuri ili kujihakikishia ya kuwa hakukuwa na kitu kibaya. Akiwa anaangaza huku na kule, alitazama chini ya kitanda na alikuta vitu vingi vilivyoonekana ni vya zamani sana, na kati yake kulikuwa na sanduku dogo la chuma. Maya alivuta sanduku lile na lilionekana kuwa liliwahi kuchoma moto. Aliamua kulifungua na ndani yake kulikuwa na picha ndogo ya familia ya Kiafrika ilionekana na furaha sana. Ilikuwa ni picha ya baba, mama na watoto wao watatu. Maya aliitazama picha ile kwa umakini na aliona mojawapo ya watoto katika picha ile alifanana na yule mtoto aliyemwona jana usiku kisha akatoweka. Maya alipuuzia na kujiambia kuwa huenda watu wale katika picha waliwahi kuishi katika nyumba hii kisha wakahama. Maya alipanda kitandani na kulala na hatimaye asubuhi ilifika. Bwana Isaya alikuja na usafiri kumchukua Maya kwenda shuleni. Hii ilikuwa ni siku ya kwanza Maya kufundisha katika kijiji hiki. Maya alijiandaa na wote walianza safari ya kuelekea katika shule ya msingi ya kijiji hiki. Bwana Isaya pia alikuwa ni mwalimu wa muda mrefu katika shule hiyo. Walifika shuleni na muda wa masomo uliwadia. Maya alipewa darasa la kufundisha na kutambulishwa kwa wanafunzi kama mwalimu mpya. Wanafunzi walimpokea kwa furaha na Maya alianza kufundisha. Alichukua chaki na kuanza kuandika ubaoni. Maya akiendelea kuandika ubaoni, alianza kusikia sauti za wanafunzi wakipiga kelele sana. Aligeuka nyuma na kuambia kuwa wanyamaze. Aliendelea kuandika lakini alisikia tena wanafunzi wakicheka kwa sauti sana isivyo kawaida. Alipogeuka nyuma, hakuamini alichokiona kabisa. Darasa halikuwa na wanafunzi bali watoto wengi waliokuwa na sura zilizofanana na za kutisha sana. Maya alipiga kelele na kukimbia nje ya darasa. Walimu wengine walimwona na kumfuata na kumuuliza kuwa ana tatizo gani. Maya alishindwa kuvumilia mauzauza ya kijiji hiki bila kujua yanakotokea. Aliamua kukimbilia nyumbani upesi na kuchukua mizigo yake, kwani alihisi maisha katika kijiji hiki yamemshinda. Alipanda usafiri na kuanza safari ya kurudi mjini. Akiwa katikati ya safari, ghafla usingizi ulimpitia na cha kushangaza alishtuka na kujikuta amesimama nje ya darasa alilokuwa anafundisha. Alizidi kuchanganyikiwa. Walimu wengine bado walikuwa pembeni yake wakitaka kujua kuwa ana tatizo gani. Maya alipoambia kuwa ndani ya darasa kuna viumbe vya ajabu, walimu waliingia katika darasa hilo lakini walishangaa kukuta wanafunzi. Wanafunzi walipoulizwa kama aliona kitu cha kutisha, walisema kuwa hawakuona chochote, bali walimwona mwalimu wao mpya akipiga kelele na kutoka nje. Walimu wengine na wanafunzi wengi walihisi kuwa huenda mwalimu wao mgeni atakuwa na matatizo ya akili. Hakuna yeyote ambaye angeweza kuamini maneno ya Maya na kujua yale anayopitia. Bwana Isaya aliamua kumchukua Maya na kumpeleka nyumbani. Walipofika, Maya alimweleza tena Bwana Isaya kile alichokiona, na hapa Isaya alianza kuamini. Maya alimwomba Isaya asiondoke kwa sababu alikuwa na uoga sana. Walikaa pamoja na usiku ulifika. Maya alijilaza kitandani na Isaya akiwa pembeni akimtazama. Wakiwa kimya wakitazama huku mikono yao ikiwa imeshikana. Ghafla walianza kusikia sauti za mtoto akilia kwa sauti na uchungu sana. Hawakujua sauti ile inapotokea, ila walipoangaza macho yao waligundua kuwa sauti ile inatokea katika kioo kilichokuwa chumbani. Walisogelea kioo kile na walishangaa sana, kwani ndani yake alionekana mtoto wa kike akilia sana huku akiwaambia, "Ametukosea, mwambieni aje aongee nasi." Mtoto yule aliongea kwa uchungu huku akirudia maneno yale. Maya na Isaya hawakuelewa maneno yale, bali walimuuliza, "Kwani wewe ni nani na unatokea wapi?" Hakujibu, bali alianza kuungua moto na kupiga kelele kisha akatoweka. Wote wawili wakiwa katika mshangao mkubwa, ghafla walianza kusikia sauti za watu wakilia kutoka sebuleni. Sasa hapa hofu na uoga viliwajaa. Wote walifungua mlango taratibu ili kwenda kuona ni kina nani hao wanaolia. Walipofika sebuleni hawakuamini kabisa walichokiona. Kulikuwa na watu wengi wenye sura za kutisha wakilia kwa sauti sana. Wengine walisimama na wengine walikaa katika makochi. Watu wale waliendelea kulia huku wakisema, "Alitukosea sana, mwambie aje aongee nasi."
Maneno yale yalifanana na maneno ya mtoto yule waliomwona katika kioo. Maya na Isaya walichanganyikiwa sana na kujawa na hofu. Walijaribu kuwauliza watu wale, kwani nyie ni kina nani na mnatokea wapi na mnataka nini? Viumbe wale wa kutisha hawakusema chochote bali walitoweka. Kila mmoja wao hamu ya kukaa ndani ya nyumba hiyo ilimuisha. Hawakujua wale walikuwa ni mizimu, mizuka ama ni mashetani. Maya alikaa chini akifikiria chanzo cha matukio yanayotokea katika nyumba hiyo. Alifikiria na kumwambia Isaya kuwa watafute mchungaji ili aje aombe nyumba hii, huenda ni mambo ya kichawi. Wote walikubaliana na bila kupoteza muda walitoka kuelekea kijiji cha jirani kwa mchungaji aliyeitwa Mzee Cosmas. Walitembea upesi katika giza kwa muda na hatimaye walifika katika kijiji cha Mwanakombwe. Hapo walimtafuta Mzee Cosmas na kumweleza shida yao, kisha wote watatu walianza safari ya kurudi. Walipofika, Mzee Cosmas alianza kukagua nyumba hiyo ya kutisha. Alipita huku na kule na hatimaye walifika katika kabati moja. Humo walifungua na kukuta kitabu kimoja kilichokuwa na vumbi sana. Kitabu hiko kilionekana ni cha zamani sana. Waliamua kukifungua na ndani yake walikuta hadithi ndefu, hadithi ambayo iliandikwa na mtu mmoja aliyewahi kuishi katika nyumba hii. Katika kitabu hiko waliona picha ya mzee mmoja ambaye aliamua kuchunguza historia ya nyumba hii inayotisha na aliandika kama ukumbusho. Maya, Bwana Isaya na Mzee Cosmas walianza kusoma historia hiyo. Miaka kadhaa iliyopita, binti mmoja mrembo aliyeitwa Sonia alitaka kufunga ndoa na mchumba wake aliyeitwa Zakayo. Kabla ya siku ya harusi kufika, Sonia alimwalika rafiki yake aliyeitwa Simon katika ndoa yake. Lakini Sonia hakujua kuwa Simon alikuwa akimpenda sana. Siku ya harusi watu wengi walifika kusherekea akiwemo Simon. Simon alisimama akishuhudia Sonia akivishwa pete na mwanaume mwingine. Alionyesha tabasamu usoni, lakini moyoni alitoa machozi ya damu. Sonia na Zakayo walifunga ndoa na kuanza maisha, lakini Simon hakukubali jambo hilo moyoni. Siku moja majira ya usiku, Sonia akiwa na mume wake na familia zao zote wakila na kufurahia chakula cha usiku. Simon alikuja kimya kimya usiku huo na alimwaga mafuta nje ya nyumba yote na kuwasha moto. Simon aliona kuwa hiyo ndiyo njia ya kutuliza moyo wake. Nyumba ilianza kuwaka moto. Wote waliokuwa ndani walipiga kelele kwa uchungu bila kujua ni vipi wangejisaidia kuokoa maisha yao. Hakukuwa hata na upenyo wa kutoka nje, kwani moto ulitawala kila kona ya nyumba. Wazazi na watoto waliteketea huku wakilia kwa uchungu, akiwemo Sonia na mume wake Zakayo. Hakuna jirani aliyefanikiwa kuokoa nafsi zao. Kila mmoja alilia ili kuokoa nafsi yake, lakini hakuna aliyebahatika. Wote waliteketea katika moto, wote waliungua na kutoweka kabisa. Nyumba yote iliteketea na miili yao ilizikwa, na hadithi yao ilitoweka na kusahaulika, lakini roho zao hazikupotea. Watu walitoa mabaki ya nyumba ile na kujenga nyumba nyingine. Kila mtu aliyejaribu kuishi katika nyumba hiyo aliishia kukimbia au kupoteza maisha. Roho za wale walioteketea hazikuondoka kabisa kutokana na uchungu, bali zilibaki katika nyumba ile. Mauzauza na mambo ya kutisha ya nyumba hiyo yalipelekea watu kuogopa kabisa kuishi karibu nayo. Hakika hadithi hii ilikuwa ni ya kutisha sana, yenye ukatili ndani yake. Maya, Isaya na mchungaji Cosmas walipomaliza kusoma hadithi hii waliumia sana na walijua chanzo cha mambo yote. Mchungaji alifikiria kwa muda na kuambia kuwa wafunge safari ya kwenda kumtafuta huyo Simon ambaye ndiye alifanya ukatili, huenda wakapata suluhisho. Ingawa kati yao hakuna aliyejua kuwa Simon bado yupo hai au alipoteza maisha na anaishi wapi. Waliamua kwenda kijiji cha jirani na huko alipata habari kwa watu kuwa Simon alihamia kijiji cha mbali sana miaka mingi iliyopita. Maya na wenzake walifunga safari ya kwenda kijiji hiko cha mbali kwenda kumtafuta Simon. Safari yao ilikuwa ndefu sana. Walipofika walimuulizia Simon na walielekezwa katika nyumba ya mzee mmoja ambaye hakutoka nje kwa muda wa miaka mingi sana. Mzee huyo si mwingine bali ni Simon, yule kijana ambaye alichoma moto nyumba ile ya Sonia na Zakayo kipindi kile. Baada ya kufanya tukio lile, laana mbaya sana ilimpata. Sasa alikuwa ni mzee wa miaka mingi sana. Tangu afanye tukio lile la kikatili, hakuwahi tena kuota ndoto nyingine zaidi ya ndoto ya watoto wa kutisha wakilia sana. Pia alipotazama moto, alihisi maumivu makali sana kama vile alikuwa akichoma moto. Haya alimfanya asitoke nje kwa miaka mingi sana. Maya, Isaya na Mzee Cosmas waliumia sana. Mzee Cosmas alimwomba Simon kuwa Warudi katika nyumba ile, eneo lile ambapo waliishi Sonia na Zakayo, kisha akaombe msamaha, huenda wakamsamehe na akawa huru. Simon hakukataa, kwani aliishi kwa mateso kwa muda mrefu sana na alitamani mateso yale yamtoke. Walifunga safari ya kurudi kijiji cha mlimani. Walipofika waliingia ndani pamoja na Simon, na ghafla sauti za watu wakilia zilisikika kila kona. Ghafla mbele yao alitokea mtoto aliyekuwa anavuja damu. Alimpa mkono Simon na Simon akiwa na wasiwasi alinyosha mkono wake, na mikono yao ilipogusana, moto mkali ulitokea ukiwazunguka na Simon alisikika akipiga kelele sana huku akilia. Hatimaye wote wawili walitoweka na kubaki moshi tu. Hakuna aliyejua kuwa ni nini kinachoenda kumkuta Simon huko alipoenda. Maya, Isaya na Mzee Cosmas walibaki wakitetemeka kwa uoga, lakini walijua kuwa mwisho wa mambo ya kutisha ulishafika. Mzee Cosmas aliwageukia na kusema kuwa sasa nyumba hii iko huru. Tangu siku hiyo hakuna tena mambo ya kutisha aliyotokea. Maya aliwasimulia wanafunzi wake simulizi yake ya kusisimua na walitambua yale aliyokuwa akipitia mwalimu wao. Usisahau kusubscribe chaneli yangu kwa wa kwanza kupata simulizi nzuri za kusisimua na za kutisha.